Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu yetu ya kila Jumapili ya Kenya Halisi, tukiwaangazia Wakenya walio maarufu na wanaofanya mambo mazuri hapa nchini. Basi ninayezungumzia naye hii leo si mwingine ni mwanasarakasi maarufu kutoka Mombasa, amevuma sana, si mwingine Abdalla Moi. Karibu katika studio zetu.
Naam. Asante sana.
Bado tukiita Abdalla Moi, Abdalla Mwai.
Nimekaribia. Naam, kama alivyosema wahenga, atakayemwoa mama ndiye baba.
Aha.
Niliwahi niliitwa Abdalla Moi, niliitwa Abdalla Kenyatta.
Naam.
Nikaitwa Abdalla Moi, nikaitwa Abdalla Mwai.
Aha. Aha.
Sasa naitwa Abdalla Uhuruto.
Oh.
Yani atakayemwoa mama ndiye baba.
Asa Abdalla Kenyatta huyu.
Naam, Abdalla Uhuruto.
Tuanze Abdalla Kenyatta kwanza.
Yani Kenyatta, Abdalla Kenyatta. Wakati ule nikiitwa Abdalla Kenyatta,
Naam, alipokwenda kwenye ile function ya Mzee Balu ilikuwaje?
naam, unajua those days ilikuwa wakati ule ilikuwa hakuna ile piano ya hivi.
Naam. Aha.
Ilikuwa ni zile za kupuliza kujaza upepo.
Naam.
Sasa na unajua Kenyatta alikuwa akipenda kuvaa pete.
Naam.
Sasa ikawa bale waimba ile ewe pete pete kama hiyo kupata ni tabu.
Aha.
Okay, sasa Kenyatta akaangalia yake akaangalia.
Aha.
Basi nyimbo ikaimbwa mpaka ikamalizika. Kumalizika sasa ikabidi Kenyatta atoe shukurani.
Naam. Aha.
Sasa akasimama akasema, yangu ni kuwaregesheni, asanteni sana kwa ngoma na nyimbo mlizotunga wenyewe, na pia Bwana Mbaro, kama umepoteza pete hiyo itapatikana State House hii.
Aha.
Bwana Mbisi mtafutie Mbaro pete yake. Basi PC kiuno kilimuuma kwa kuinama tu, atafuta pete.
Atafuta pete. Ilipatikana kisha.
Mwisho mwisho, na hiyo Mbaro, na hiyo pete ilikuwa ni aina gani? Ambaye ilikuwa nyimbo kiimba tu. Ndio kaona na ndio maana.
Naam, haya Abdalla Kenyatta akaingia Abdalla Moi bwana.
Naam. Akaingia Abdalla Moi.
Miaka 90.
Naam, na wakati wa Moi mimi nilikuwa nampenda kitu kimoja.
Aha. Naam.
Ilikuwa mawaziri wa Moi wako physically.
Naam. Aha.
Maana yake za kusema sababu my people of Kenya, mambo kama wapi leti? Yes sir, yes sir. Mambo kama haya hapana. Nizo kana sisi na kifanya hivi geti geti. Basi mabuya muuma ile bwana tena wakaa. Yani ilikuwa na maana yake hata saa nyingine nafikiria imba kwaya.
Naam.
Kama leo nafikiri tumemwona akisema my people government.
Aha. Aha.
Sasa utaona waimba, lakini kumbe alikuwa waambia yani someni mupate elimu.
Yazungumza. Aha. Na palipokuwa na mmomonyoko wa udongo.
Ndio Naam, unajua aliwahi kuulizwa kule na wananchi kwamba definitely Mr.
Naam.
Rais mstaafu ni kwamba wengi wanalia kwamba hali ya uchumi uliharibu uchumi nchini Kenya.
Aha.
So, mambo kama haya kwani Moi peke yake na mali kwa uchumi?
Naam.
Kama uchumi maya enda nako macho. Let the people decide. Lakini mbali na hayo kwamba hali ya barabara, there's a lot of potholes, yani na mashimo mengi. So what do you think about that?
Aha.
Na wakati wako rais mstaafu, mambo kama haya ni mizima mara kwa mara, mali iko simo, unapanda miti, unapanda miti kusudi kuzuia mmomonyoko wa udongo. Sasa gari zapita wapi? True story, and I was there at that time.
Aha. Alafu kuna mtangazaji maarufu Mambo Mbotela.
Naam, Leo Mambo Mbotela.
Ehe.
Naam, nakumbuka hata aliwahi kuniita kutaka kunifunga because sababu manake at that time, true story, and I was there, yeye alikuwa airport at that time, yeye alikuwa ni presidentially upande wa radio.
Naam. Aha, sababu. Aha. Aha. Naam.
Sasa ikawa rais mstaafu amesafiri kwenda Germany.
Naam.
Baada ya kwenda Germany kwa muda wa wiki moja, sasa alikuwa airport, rais waingia.
Naam. Aha.
Basi katika ile kutangaza sema, asante sana kweli, barabara kabisa, ni baba wa taifa mtukufu rais na wasili, naona jidege ndilo hilo linapaa paa pale linatua.
Aha.
Ndege ikashuka pale.
Aha.
Mtukufu rais ndio huyo ametoka baada ya ziara wiki moja nchini Berlin, Ujerumani. Ikiwa mtukufu rais amevalia shati lile lile, suruali ile ile. Mpaka jambo, kwani mzee haogi? Samahani, samahani. Na ndio mpaka leo akaondoka pale. Na true story, and I was there at that time.
Mwaka 2013 Abdalla Moi Uruto.
Mwaka 2013 hapo. Ruto, mwaka 2013 Abdalla Moi Ruto.
Naam. Naam.
Lakini those days ilikuwa na kama hivi majuzi kabla nije hapa studio niliwahi kutembea sehemu za hapa Nairobi, kuna mtaa kama SD hivi.
Naam. Aha. Aha.
Na unajua maduka ya Uswahilini, mitaa ya Uswahilini.
Naam. Aha. Naam.
Utakuta mwenye duka yuko pale, bibi yake yuko nyuma pale na watoto.
Aha. Naam.
Sasa akaenda jamaa moja pale kununua maziwa.
Aha.
Kumbe ile jamaa ni bubu. True story, and I was there. Sasa kutoa pesa, jana hiyo kutoa pesa.
Naam.
Baba baba nini? Baba. Yule mbele mna gani bwana, mke wangu kwa hapa sasa maneno gani unasema ya mambo gani unasema? Baba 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 baba. Baba Abdalla sema naye kabla huyu jamaa mkuja kumbe ataka maziwa.
Aha.
Basi yule bwana akatoa maziwa akamwambia hapa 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 hapa. Akamwambia mpe glasi.
Naam.
Akapaa glasi akatulia akunywa mara hapa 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 nini?
Naam.
Hapa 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 nini?
Aha.
Ataka pesa zake.
Aha.
Nini bana, sio mwenye duka hajafahamu, mimi naangalia tu. Hapa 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 hapa.
Naam.
Muuliza nini? Hapa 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 hapa. Yani ya maziwa.
Naam.
Hapa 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 hapa. Yani yankatika. Maziwa yankatika. Sasa ile hapa hapa yule anashtuka namna gani? Aza kiuno hapa, aza hapa kiuno. Kumbe maziwa yankatika. Sasa huwezi kumwambia hivi. Maana yake utaona kama wewe wamuua. True story, and it was there at that time.
Abdalla Moi, miaka mingi, hebu nikuulize siri.
Yeah.
Unajua miaka mingi hiyo bado kila ukesho unazidi kuimarika na kuwa mcheshi. Wengine waje akipotea siri ya kuimarika kwa original namna hiyo ni nini?
Naam, yeah.
Naam.
Na kweli pia kuna wengine ambapo hujiita Abdalla Moi ama akafanya function kudai ni Abdalla Moi, lakini urongo.
Naam. Aha.
Mara nyingi ni kwamba hawa hawataki kutumia talent, kipawa.
Aha. Aha. Aha.
Umeshaona, tumia kipawa chako na tumia ile, just use your own idea, lakini mara nyingi hawataki.
Naam. Naam. Aha.
Na ajabu ni kwamba hata kwa jamaa moja juzi ananiuliza, ananiambia kwa nini hawa KTN taarifa habari ya saa 1 huwa ni Mwanaisha, Darweshi, sijui Swalehe, Kapombe, mbona haikui Jackson, mbona haikui Jackson ama Oluoch?
Naam. Aha. Naam. Aha. Naam. Kapombe, naam. Zubeda, Manzu.
Sasa Oluoch akija anasema ile anasemaje, lipi lisikitisalo, lipi likusikitikishalo, hataweza kusema pale.
Akuwajibu nini? Ah.
Na nikamwambia ni wajibu wao kwamba akasema kile Kiswahili fasaha, lugha ina yenyewe.
Lugha ina wenyewe.
That's why ndio naambia lugha ina yenyewe.
Aha.
Kama iliyomwambia mtu, sijambo sijui, alhamdulillah, ambia hata mimi sijui, nasalimia tu, kumbe ile sijambo sijui ni ile
Mm. Naam, kwa vijana wapatie ushauri mjini Mombasa, wengi wameathiriwa na madawa ya kulevya.
kama ya kabisa.
Wape ushauri wasipotee, maana wafikiria kule watapata kuendelea.
In fact,
Athari na vipi watakana wafanye ili angalau wasiingie katika uraibu huo.
kwa kweli nimejaribu na tunajaribu, ni kwamba problem iliyoko Mombasa ni kwamba kuna nyimbo nafikiri hata zamani nilipokuwa mdogo ilikuwa ikiimbwa asimamae ategwe aketie afinywe.
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Sasa hii nafikiri bado hiyo wanayo, lakini definitely ni kwamba ama ukweli wa mambo ni kwamba hatuna mtu wa kuwasimamia vijana.
Aha. Naam. Vijana. Aha.
Najaribu pia, najaribu. Kuna mwenzangu mmoja, kijana mmoja anaitwa na
Hamna neno. Mnajaribu kushirikiana kufanya.
kushirikiana, anaitwa CJ, lakini anajaribu kuchukua vijana lakini nashangaa kwamba akichukua vijana wa Mombasa anajaribu kuweka pamoja na hawa Nairobi kina Eric Omondi kina nani, lakini pia tunataka tuwe na chama chetu at least group for Mombasa.
Naam. Mhm. Naam. Naam. Ehe. Naam. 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 Naam.
Imekutoka Mombasa tumekuja Nairobi to perform.
Mhm. Abdalla Moi, shukran sana unatoka Mombasa mpaka ukuja kutupambia studio zetu.
Naam. Sana. Naam, nilikuwa nije na ndege lakini nimekosa ndege, nimepata kurabu, ndio nimekuja na kurabu.
Inshallah wakati ujao utakuletea ndege ya Sokurabu.
Hakuna shida. Nimekuja na kurabu ninakosa ndege, wajua hapo kulikuwa kumejaa na nini.
Sasa mtazamaji, machozi yalitoka hapa studioni.
Na maana ndio ndio haya watu. Na mtu ya.
Niko naye msanii mwanasarakasi kutoka mjini Mombasa, amesifika sana miaka mingi tumejuana na ameweza kupamba shughuli mbalimbali mkoani Pwani. Abdalla Moi, natumai vile vile ameweza kufurahisha kidogo na kufanya weekend yako kuwa bomba. Usiende mbali, narudi na taarifa za spoti. Endelea kuwa nasi.